Lord, shalom, salimu kwa jina la Yesu Kristo mahali pote pale ulipo. Ni furaha iliyoje leo kwamba Mungu anatupa neema tena ya kuwa ni wazima. Tamani tu nitie moyo mtu mmoja ambaye anapita katika mazingira magumu, mazingira ya changamoto, mazingira ambayo haelewi. Kumbuka, Mungu ndiye kimbilio na nguvu na msaada tuupatao tele wakati wa mateso, wakati wa shida, wakati wa changamoto. Wanadamu wanaweza kukatisha tamaa, wanadamu wanaweza kukuvunja moyo, wanadamu ukiwatumaini wanaweza wakakukwamisha, lakini Mungu hawezi kukukwamisha. Andiko anasema, tainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka. Nikitazama kaskazini, kusini, mashariki, msaada wangu utatoka. Lakini jibu ni kuwa msaada wetu, msaada wako ni katika Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Unachotakiwa kufanya ni hiki: liitie jina lake, maana ukiliitia jina la Yesu utaokolewa. Ukiliitia jina la Yesu utapata msaada. Ukiliitia jina la Yesu utaponywa. Ukiliitia jina la Yesu utafanikiwa mahali ambapo ulikuwa umekwama. Katika taabu yangu, katika shida yangu, nalimuita Bwana naye akaniitikia, akaniweka mahali palipo nafasi. Mwandishi wa Zaburi anasema, mwite Yesu, mwite Yesu atakusaidia. Natumaini kuwa ujumbe huu utakuwa unamhusu mtu mmoja. Asante mahali pote ulipo, share na mwingine unaweza ukamsaidia. Amani iwe pamoja nawe na Mungu akukumbuke. Amen.